Bana, Mange Kimambi bwana hajawahi poa katika upande wa social media, kwa sababu ni eneo ambalo kwake basi ni eneo la kujigamba sana, na ndiye ambaye huwa ana tease out sana vitu fulani kuhusiana na masuperstars ambao wapo hapa nchini Tanzania na katika harakati zao ambazo wanakuwa wanazifanya kati special za music na vitu kama hivyo, lakini pia na lifestyle ya maisha ambayo wanakuwa wanaishi. So vile vitu ambavyo viko nyuma ya pazia always huwa anaweza kuviweka wazi kwa asilimia kubwa sana Mange Kimambi. So kitu ambacho kinaendelea katika social media hivi sasa ni baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kuweka tena kitu ambacho kimeweza kuibua hisia kali sana, kwa sababu wamekuwepo katika ugomvi mara kadha wa kadha, wakiwepo na Zuchu wakiwa wanagombana, lakini pia wanarudiana, na hivi karibuni waliweza kugombana wakaweza kusolve tena mgogoro wao, wakaendelea kuishi katika namna ambayo ilikuwa ni nzuri. Lakini Mange Kimambi bwana, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kuweza kufanya biashara ya online au sio bana, na biashara online inahitajika trending ambayo ni nzuri zaidi ili uweze kupata ma endorsement, lakini pia uweze kufanya biashara yako iweze kaa vizuri, matangazo yaje mengi sana na upige mpunga wa kutosha. Kitu ambacho alikifanya bana, ameweza kuibua kitu kingine kipya kutoka kwa Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu wamesharudiana na wako katika mapenzi ambayo ni moto zaidi, lakini still Mange Kimambi ameamua kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo vinawahusu wao, ikihusiana na kwamba Zuchu bwana, kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu cha kiakili zaidi, kwa sababu ameweza kutumia chansi nzuri zaidi ya kuweza kumweka Diamond Platnumz katika mkono wake, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kupigwa limbwata, au sio bana, kwa sababu ni mtoto wa Kizanzibari, hivyo vitu anavijua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz sio mtu wa kufanya maamuzi kama yale. So always kama sio mtu wa kufanya maamuzi kama yale, ile sio akili ya Diamond Platnumz. Ni ile limbwata ambalo Zuchu bwana aliweza kuliweka akiwa na aim kubwa sana kwamba akiweza kumpata Diamond Platnumz obvious, basi atatengeneza mazingira mazuri zaidi yeye kuweza kuyafikia mafanikio yake ambayo ni makubwa zaidi, kuanzia kwenye muziki, lakini pia mafanikio katika masuala ya kifedha na vitu kama hivyo. So kuwepo na mtu kama Diamond Platnumz ni chance ambayo ni kubwa sana ambayo Mange Kimambi ameweza kuiona kwa jicho kubwa sana. So Mange Kimambi akaamua kuweka wazi bana kwamba Diamond Platnumz bwana sio yule ambaye tumeweza kumzoea, kwa sababu tukitrace back mahusiano yake alopita ndio kitu tunaweza tukapata ile picture kubwa. Hajawahi kaa na mwanamke kwa miaka mingi kama alivyokaa na Zuchu, lakini pia hajawahi kaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kiasi hicho kama alivyokaa na Zuchu. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kupa element za kwamba Diamond Platnumz kwanza sio mtu pia wa kuweza kujishusha kiwepesi hivyo. Ni mtu fulani ambaye yuko strict sana na akiamua jambo lake always analifanya likiwa strict sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mange Kimambi bwana akaona leo kupitia peji yake pale ya Instagram kuweza kuweka wazi bwana kwamba kuna ukweli ndani yake ambao umejificha, ambao always Zuchu ameweza kutumia kama advantage ya kuweza kumtengeneza Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba akikaa katika line yake obvious kila kitu kitakuwepo kwake, kwa sababu tunaona sasa hivi Diamond Platnumz akiwa na mipango ya kutaka kuweza kumuoa Zuchu, na mwisho wa siku akimuoa obvious kuna some percentage ambazo atakuwa inabidi aweze kumpa Zuchu pindi ambapo wataweza kugombana, kuachana na vitu kama hivyo, na Zuchu pia atakuwa anapata advantage kubwa sana ya kuwepo na opportunity kubwa sana zaidi, kwa sababu atakuwa karibu na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku pia anazidi kuexcel katika mambo yake mengi sana, na hii ni kitu ambacho ilikuwa ni target kubwa sana ya Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, na hata pia Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao waliweza kuiona na kuweza kumdokeza sana Zuchu kwamba kama unaweza kuhitaji kuweza kufika level ambazo tupo sisi, akizungumzia yeye kuwa boss lady, kuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha na vitu kama hivyo, basi inabidi atumie advantage kubwa sana kuweza kuwepo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu pale atapata new skills, lakini pia atapata kama ni maokoto ni mengi, lakini pia platform yake inazidi kuwa bora zaidi, kwa sababu moja kati ya maartist ambao wameweza kujitengeneza katika trending kwamba yeye ni muda wote yupo on trending, basi ni Diamond Platnumz. So hiyo ni opportunity na fursa katika ulimwengu wa kiteknolojia kama huu ambao internet imeweza kushika kasi, basi muda wote unaweza kaa unatengeneza maokoto kupitia Digital platform mbalimbali ambazo anaposti mziki wake kupitia kama Audiomack, Deezer, Spotify, Boomplay, huko kote anaweza kuingiza vizuri kwa sababu still yupo katika trending. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kumuibua pia Zuchu huku alikokuwa, kwa sababu hakutegemea na kutarajia kwamba Mange Kimambi bwana anaweza katiza out na kusema kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kumpa limbwata Diamondplatnumz na kumfanya vile ambavyo alivyo awe chizi wa mapenzi kwa Zuchu, ambacho kitu si cha kawaida obvious. So Zuchu ameweza kunyanyuka na kuweza kuona kwamba kuna jambo ambalo huenda Mange Kimambi anaweza kulitafuta sana kwa Zuchu, na kitu anachokitafuta basi muda wote anaweza kakipata, na japokuwa ameweza kupaniki kwa asilimia kubwa sana, lakini kitu yeye mwenyewe ambacho amekipenda pia kupitia hicho, ameamini kwamba kumbe kweli vitu anavyovifanya basi huenda likawa ndo limbwata lenyewe kwa diamondplatnumz na kumfanya diamondplatnumz bwana awepo katika mkono wake, kwamba popote atakapozunguka lakini atarudi pale pale kwa Zuchu, kwa sababu inaonekana kuna vitu fulani ambavyo anavipata ni special sana ambavyo sehemu zingine basi hajaweza kuvipata. Na mwisho wa siku bwana ameweza kumchana sana pia Mange Kimambi kwamba sometimes atafute content zingine ambazo zipo, sio lazima aweze kumuongelea Zuchu peke yake, kwa sababu Zuchu yuko saizi na maisha yake na anahitaji kuweza kurelax sometimes na atulize akili kuweza kutengeneza ngoma bora zaidi ambazo watu wengi watakuwa wana enjoy, kwa sababu purpose ya Zuchu kuwepo kwenye mziki ni kuhakikisha kwamba anatoa burudani zaidi kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimshabikia kwa kipindi cha muda mrefu tokea anaanza, lakini mpaka saizi alipo. So ni burudani ambayo anahitaji, na burudani bora ambayo anahitajika kuweza kuitoa, basi anahitajika kuitengeneza wakati ambao yuko katika cool place, lakini pia mazingira yake ya akili pia yamesettle. So hahitaji kuweza kuona kwamba kuna vitu vingi vinakuwa vina erupt huko mitandaoni, asilimia kubwa ambavyo vinakuwa vinasababishwa kwa makusudi kama ambavyo anakuwa anavifanya Mange Kimambi. Lakini kwa Mange Kimambi still haogopi na ameweza kutiza tu kwamba anaweza kaachia connection ambayo ni ya Zuchu na diamondplatnumz, yani uchafu ambao amefanya Zuchu na diamondplatnumz, ambao huu alikuwa anauzungumza pia tokea kitambo zaidi kwamba anao, na mwisho wa siku kuna siku tu itakuwa ni surprise ataweza kuuachia na watu wengi wakaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo superstars walivyo backstage, yani nyuma ya maisha yao reality ambayo tumekuwa tukiona kwenye social media. Yes, kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya huko nyuma, na Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anavyotea sana hivyo na anavyo. So pindi ambapo anasema vitu kama hivyo, huenda anakuwa yuko serious, sometimes anakuwa hayuko serious, sababu tumeona baadhi ya connection kama za Gigy Money, lakini pia na watu wengine tofauti tofauti ambao ni celebrities kutoka hapa Tanzania ambao Mange Kimambi amekuwa akiwatiza au akiwaonyesha kwamba namna gani ambavyo wamekuwa wakifanya vitu katika maisha yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Diamondplatnumz bwana hajaweza kuonekana akiwa anaongea kitu chochote kuhusiana na hili, kwa sababu ameweza kuongea sana hivi karibuni kwamba vitu vingi ambavyo vinamhusiana na Zuchu, lakini pia mpaka kuweza kumwomba msamaha, akionyesha kwamba kweli kuna vitu fulani ambavyo anavipata kutoka kwa Zuchu ambavyo hajawahi kuexperience kwa mwanamke mwingine, awe Zari the Boss Lady, awe Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na wanawake wengine ambao alishawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. So Zuchu anaonekana ni wa tofauti sana na ana kitu kipi ambacho diamondplatnumz bwana alikuwa na kiwish kwa kipindi cha muda mrefu aweze kukutana nacho, na bahati nzuri ameweza kukutana nacho, na hicho kitu bana kimeendelea kumfanya pia aendelee kumpenda zaidi na kuongeza upendo zaidi, na ndo Mange Kimambi ana kimark up kama ni limbwata ambalo ameweza kupewa diamondplatnumz. Na kama unavyojua kwamba limbwata bwana ni kitu fulani ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu kikikupata always unashindwa kufanya maamuzi ambayo yako sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu unaamini kwamba yule mtu ambaye uko naye ndo mtu sahihi ambaye anaweza kukurekebisha, lakini kumbe ndiye ambaye anakuchezea kwa asilimia kubwa sana. So hichi ni kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiona na kuweza kukitease out, lakini kimeweza kuleta alert kwa sababu ameweza kutishia pia, anaweza kaachia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vichafu sana na vikachafua brand ambao wako nayo diamondplatnumz na Zuchu ambao wameicreate kwa muda mrefu sana, lakini pia ndio ambao unaendelea kusababisha brand yao iendelee kuingiza pesa nyingi sana ambazo zinafanya pia waendelee ku make living Kila siku, waendelee kuishi na kufanya vitu vyao viendelee ku excel kila siku. Kwa Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye akisema basi amesema, so huenda tukaja tukaona tease out ya connection au video hizo ambazo tulikuwa nazungumzia ambazo ni mbaya zaidi zinazohusisha Diamond Platnumz na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.